Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa liqaullah, makutano yako au makutano na Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, katika makutano yetu sisi wanadamu na Mwenyezi Mungu, kila mmoja atakutana na Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, akiwa peke yake kama jinsi ambavyo Allah tabaraka wa taala anavyosema, wa kulluhum atihi yauma alqiyamati fardan, na wote wanadamu watamjia Mwenyezi Mungu wakiwa wapweke wapweke. Kila mmoja ataenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa mpweke mpweke. Ni kama jinsi ambavyo Allah Taala Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anavyosema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbih laisa bainahu wa bainihi tarjuman, kwamba hakuna hata mmoja wenu ambaye hatoweza kuongea na Mwenyezi Mungu isipokuwa kila mmoja wenu ataongea na Mwenyezi Mungu, na baina yake huyu mtu anayeongea na Mwenyezi Mungu na baina ya Mwenyezi Mungu kutakuwa hakuna tarjuman, yani mtu mwenye kufasiri, yani kama mtu mwenye kufanya tarajumu, yani mkalimani tuseme lugha hiyo, kutakuwa hakuna mkalimani, kwa maana utakuwa ni wewe na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Sio kana kwamba akikuuliza kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi, eti kwamba swali limekuwa ni zito au swali limekuwa hujalielewa, kwamba apatikane mkalimani sasa hapa pembeni anasema bana, hapana, anakuambia hivi na hivi. Hiyo itakuwa haipo, bali itakuwa wewe ni fardan, wewe uko mpweke, wewe peke yako. Sasa katika anwani yetu hii inayosema liqaullah, makutano ya Mwenyezi Mungu au makutano na watu wakikutana nani? Na Mwenyezi Mungu, hiyo siku ya Kiyama, siku ya malipo, kutakuwa na kitu tunachokiita fardan, upweke. Upweke kwa maana ya kwamba wewe uko peke yako na Mwenyezi Mungu, wawili tu, na ndio mtakavyokutana katika hali ya namna hiyo. Na haya yamethibiti katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu aliposema, wa kulluhum atihi yauma alqiyamati fardan, watu watamjia Mwenyezi Mungu wakiwa ni wapweke wapweke. Na ndio maana Bwana Mtume akaongezea na neno hapo hapo akasema, hakuna hata mmoja ambaye hatoweza kuongea na Mwenyezi Mungu, bali kila mmoja ataweza kuongea na Mola wake, na kutakuwa baina yao hakuna mkalimani, bali mtakuwa ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo sasa hii fardan ndiyo ambayo tunataka twende tuitazame, fardan ambayo inathibitishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba utaenda kukutana na Mola wako peke yako, lakini pia namba zinathibitisha aya zinaongea ya kwamba ni kweli utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu peke yako, kwa kuwa kwa hakika baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu kuna makutano. Tena makutano hayo ni makutano maalum sana, ndugu yangu. Atakuhesabia Mwenyezi Mungu kwa kila dogo ulilolifanya, atakuhesabia Mwenyezi Mungu kwa kila kubwa ulilolifanya.
Swali langu ninaweza kukuuliza we ndugu yangu, umejiandaa vipi na makutano haya maalum baina yako wewe na Mwenyezi Mungu? Umejiandaaje? Lakini pia bal naweza nikakuuliza vile vile, bali wewe ni muumini wa haya makutano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu? Wewe ni muumini katika haya? Lakini pia ninaweza nikakuuliza swali lingine, wa hal anta mu'min bihadha alqur'ani wa bima jaa fihi, wewe ni muumini wa hii Qur'ani? Je, wewe ni muumini wa yale yaliyomo ndani ya Qur'ani? In kana ladaika adna shak fi dhalik, kama utakuwa na shaka yoyote katika haya niliyokuuliza, fataamali ma'i hadha almashhad alqur'ani alazim, twende pamoja tuweze kuona ushahidi wa hii Qur'ani tukufu inavyothibitisha ya kwamba utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa ni mpweke. Subhanallah. Na hapa kwa hakika katika Qur'ani tukufu, ndugu zanguni, imekuja neno fardan, mpweke. Katika Qur'ani tukufu limekuja neno fardan kwa maana upweke. Neno hili limekuja mara tatu ndani ya aya tatu ndani ya Qur'ani nzima. Na aya hizo tatu zilizobeba hili neno fardan ni zipi? Aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Maryam, tunasema ni aya ya 80. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wanarithuhu ma yaqulu wa yaatina fardan. Ama aya ya pili inayothibitisha au iliyobeba neno hili fardan, upweke au peke yako, ni aya ya 95 inayopatikana katika Suratu Maryam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wa kulluhum atihi yawma alqiyamati fardan. Ama aya ya tatu iliyobeba neno fardan ni Suratul Anbiya aya ya 89. Mwenyezi Mungu Subhana anasema wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Jumla ya herufi zote zilizopo katika au zilizojenga aya hizi, jumla ya herufi zote zilizojenga aya hizi tatu, herufi hizo ni 88. Herufi 88 ndiyo zimejenga sentesi zote hizi za aya hizi tatu. Ikariri hiyo 88 ili tuje tuone namna gani namba zinavyosapoti maneno ya Mwenyezi Mungu, zinavyoendana sambamba na maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba utakutana na Mola wako ukiwa mpweke mpweke. Na jumla ya namba ya aya hizi jumla ya namba ya aya hizi, hizi aya zina namba. Nimesema aya ya kwanza niliyosoma ni namba 80 katika Suratu Maryam. Aya ya pili ni namba 95 katika Suratu Maryam. Aya ya tatu ni namba 89 katika Suratu Anbiya. Sasa tunasema jumla ya hizo namba sasa ukizijumlisha, ukifanya hivi 80 jumlisha 95 jumlisha 89 utapata idadi ya 264. Sasa hii 264 ambayo ndiyo namba za aya, je, zinasadikishwa na herufi zilizojenga aya hizo? Ni sawasawa hii 264 tukasema 88 jumlisha 88 jumlisha 88 sawasawa na 264. Subhanallah.
Na hii ndiyo uhakika wa namba zinavyothibitisha kwa namba nyinginezo, yani zinaongea zenyewe kwa zenyewe kwamba haya aliyosema Allah ni sawa kwa sawa, yani herufi zinaendana na namba za aya zenyewe kwamba ni kweli utakutana na Mola wako ukiwa peke yako. Ikhwan, ndugu zangu, na hapa tena twende pamoja tuone namna namba zinavyothibitisha kuhusu kujitenga kwako ukiwa wewe peke yako na Mola wako siku ya Kiyama. Angalia lafdhu alquran, hebu tazama neno hili Alqurani, neno Alqurani. Neno hili limejengeka na herufi tano kwa kuacha zile herufi zinazojikaririsha. Kwa mfano katika neno hili Alqurani herufi moja ndiyo imejikaririsha ambayo ni alifu. Sasa ukichukua tu kwa ujumla ambazo kuacha zile ile inayojikaririsha moja ukaitoa ambayo ilijikaririsha, maanake hili neno Alqurani limejengeka na herufi tano ambazo hizo herufi zenyewe ni alifun, allamu, alqafu, arrau, annunu. Herufi hizi zimejikaririsha katika aya hizo. Hizi herufi za Qur'ani hizi, neno Qur'ani ambazo ni alifu, lam, qaf, re, nuni, hizi herufi zimejikaririsha katika hizi aya tatu nilizokutolea zinazothibitisha kwamba utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa fardan, au zilizobeba neno farda. Hizi herufi zimejikaririsha kwenye aya hizi mara 39, ikariri 39. Lakini pia walafdhu rasul, neno rasul yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ar-rasul, hili neno limejengeka katika kwa herufi tano ambazo hizo herufi ni alifu, lam, rau, sinu na wau. Herufi hizi za rasul zimejikaririsha kwenye hizi aya tatu mara 39. Subhanallah. Lakini pia walafdhu nabii, neno annabii, neno hili limejengeka kwa herufi tano na hizo herufi zenyewe ni alifu, allamu, annunu, albau, alyau. Na herufi hizi za annabii zimejikaririsha huku kwenye hizi aya tatu hizi zilizobeba neno fardan zimejikaririsha mara 39. Subhanallah. Ikamate 39, nitakuja kueleza nini kinachoendelea. Je, una swali lolote kuhusu hesabu hiyo? Na unaweza kujiuliza swali, idadi ya 39 inajulisha nini? Jibu ni hili hapa. Twasema neno farda, lafdhu fardan, neno hili fardan ambalo limebebwa katika aya tatu hizi, na hizi aya tatu ndio aya pekee zilizobeba neno fardan ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Subhanallah. Sasa neno fardan limejengeka kwa herufi nne, limejengeka kwa herufi nne ambayo ni alifu, dalu, rau na fau, na ndilo neno pekee lililojirejea katika aya tatu mara tatu. Herufi ya fe katika hiyo fardan. Sasa herufi ya fe utaratibu wake katika mpangilio wa alfabeti wa harufu za hijaia, herufi za hijaia ni zile alifu, b, t, f, jim, he, khe, dal, thal mpaka kule. Sasa herufi ya fe mpangilio wake katika herufi za hijaia utaikuta iko namba 20. Herufi ya re Utaratibu wake katika herufi za hijaia utaikuta iko namba 10. Herufi ya dali utaratibu wake katika herufi za hijaia utaikuta iko namba 8. Herufi ya alfu katika mpangilio wa hijaia utaikuta iko namba 1. Sasa tunapozijumlisha zote utazipata ni ngapi? 39. Subhanallah. Ya salamu. Lakini pia je, umeshatosheka na majibu ya namba 39? Ngoja nikupe ziada ya maajabu mengine. Hizi aya zipo tatu. Hizi aya zipo tatu na nizirudie tena kuzisoma aya hizi. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Maryam, wanarithuhu ma yaqulu wa yatina fardan. Aya pili inasema wa kulluhum atihi yawma alqiyamati fardan. Aya tatu inasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina. Sasa basi, aya hizi zipo tatu, herufi zilizojikaririsha mara nyingi sana, herufi zilizojikaririsha mara nyingi sana ndani ya aya hizi tatu ni herufi tatu ndizo zilizojikaririsha sana, ambazo hizo herufi ni yau, arrau, alalifu. Herufi ya alifu utaratibu wake wa kinamba katika mpangilio wa herufi za hijaiya utaikuta iko namba 1 na imejikaririsha katika aya tatu hizo, imejikaririsha mara 16. Herufi ya re katika mpangilio wa herufi za hijaia utaikuta iko namba 10, lakini kwenye hizi aya tatu herufi ya re imejikaririsha mara 10. Herufi ya ye katika utaratibu wake wa hijaia inapatikana katika namba 28 na imejirudia rudia katika aya hizi tatu mara 10. Sasa 10 jumlisha 28 jumlisha 10 jumlisha 1. Lakini pia kwa hiyo utaratibu kwa hivyo utapata kuona jumla ya utaratibu wa kinamba wa herufi zote utapata idadi ya 39. Ya salamu. Haya, ikiwa bado una mashaka ya kukutana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala mkiwa wawili tu, wewe na Mola wako, ngoja nikuonyeshe maajabu mengine kwa aya na namba zinavyoongea. Zingatia aya tatu hizi ambazo nazokuja kukuonyesha. Aya tatu hizi zinasema hivi: wanarithuhu ma yaqulu wa yaatina fardan. Aya pili, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati fardan. Aya tatu, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Nadhani bado mnakumbuka idadi ya jumla ya namba za aya hizi. Tusema idadi ya jumla ya namba hizi tukasema 80 jumlisha 95 jumlisha 89 unapata 264. Sawa? Sasa basi, fil Qur'anul Karim hunaka aya wahida faqat, katika Qur'ani tukufu ipo aya moja tu ambayo namba yake ni 264. Nayo aya hiyo inapatikana katika suratu Al-Baqara. Aya hiyo inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwani alayhi turabun faasabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Ni aya ya 264. Nani ambaye anaweza kutupa idadi ya maneno yaliyomo ndani ya aya hii? Naam, idadi ya maneno ya aya hii imebeba maneno 39. Aya hii hayazidi wala hayapungui. Wa hadha alhaqiqatu riyadiyya alwadih, ma ra'yuka fiha. Na huu ndio utaratibu wa kinamba, namna gani namba zinavyoongea, namba zinavyothibitisha, zinathibitisha maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu anathibitisha namba zilizopo, kwamba utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa fardan. Je, unataka ziada ya hayo? Idhan taamali ma'i hadhihi alayati thalatha. Hebu nikupe ziada nyingine katika aya hizi tatu zingine ninazokupa. Allah anasema katika Suratul A'raf, fa akhadhatihum rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Aya ya 91 Suratul A'raf inasema fa akhadhatihum rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Aya ya 65 Suratul Ahzab inasema khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Sasa ahruf lafdhi fardan, tunarudi kule kule kwenye neno lile farda la wewe kuwa mpweke na Mwenyezi Mungu. Herufi za neno fardan, herufi za neno farda zimejikaririsha katika aya ya kwanza hii hapa ambayo inasema fa akhadhathum rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Herufi za neno farda zimejikaririsha katika aya hii mara 13. Lakini pia herufi za neno farda zimejikaririsha katika aya ya pili ambayo inasema fa akhadhathum rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin, twasema imejikaririsha mara 13. Herufi za neno fardan zimejikaririsha kwenye aya ya tatu ambayo inasema khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Herufi hizo zimejikaririsha kwenye aya hiyo mara 13. Aya ya kwanza ni aya ya 78. Aya ya kwanza ni aya ya 78 ambayo Suratu Al-A'raf. Lakini pia kwa hiyo ni sawa na kusema kwamba 13 mara 6 sawa sawa na 78. Aya ya pili ni aya nambari 91 katika Suratul A'raf. Aya hiyo ni sawa na kusema 13 mara 7 sawa sawa na 78. Subhanallah. Sawa sawa na 91. Lakini pia aya ya tatu ni aya ya 65 Suratul Ahzab. Sasa hiyo ni sawa na kusema ya kwamba 13 mara 5 sawa sawa na 65. Haya ndiyo maongezi ya namba, namna gani namba zinavyothibitisha maneno ya Mwenyezi Mungu, namna gani maneno ya Mwenyezi Mungu yanavyothibitisha, namna gani neno fardan linavyothibitisha ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kwamba utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa peke yako, ukiwa fardan, mpweke, ambapo hutopata tarjuma, mfasiri atakaye kufasiria yale unaongea na Mwenyezi Mungu, la hasha, mtabakia wawili tu. Kwa hiyo neno fardan linazidi kutamaka, kushika nafasi. Na hii kumbuka, ni sehemu ya kwanza. Nitakuja sehemu ya pili ya kuelezea kipindi hiki kinachoitwa Liqaullah, makutano ya Mwenyezi Mungu na waja wake. Inshallah Tukutane katika kipindi cha pili, sehemu ya pili, tuone matukufu yanayojiri, namna gani namba zinavyoongea ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, namna gani aya zinavyothibitishiana na kutolea na ushahidi kwamba hicho kinachoongelewa ni sahihi. Ni kuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.